Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kama muna tatizo lolote, salullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Salullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema naam, fa inna Allaha yuhibbu an yusal, Mungu anapenda aombwe. Mungu anapenda aombwe. Ukimuomba mwenye mali mwanadamu atakusaidia leo, kesho, kesho kutwa. Akikuona tu ataagiza watu wake, mwambieni leo mzee katoka, mwambieni leo mzee kalala. Lakini Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha yuhibbu an yusal, Mungu anapenda aombwe. Muombe chochote unachotaka kumuomba Allah cha halali. Wa inna min fadlil ibada, Mtume anatuambia lakini ibada bora kabisa intidhara alfaraji, kusubiria faraja kutoka kwa Allah. Usikate tamaa ukaona leo umelala njaa ukadhani kama kwamba Mungu kakuchukia au hajakuona au hakutambui. Hapana, bali Mwenyezi Mungu anakutizama. Utasubiri kungojea faraja. Mtume anatuambia wa inna min fadlil ibadati, hakika katika ibada bora kabisa intidhara alfaraji, kungojea mtu faraja kutoka kwa Allah subhana, kungojea faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwaone watu wana mali nyingi sana tukadhani kwamba hao ni wapenzi wa Allah subhana, ikawa na sisi twatamani tuwe kama walivyo hao wenye mali. Tunaona katika kisa cha Luqman, katika sura gani? Al-Qasas, Karuni, katika kisa cha Karuni katika Suratul Qasasi, Allah anatuambia alipewa mali Karun. Siku moja, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka katika jamii yake akiwa yuko katika pambo lake, ameshain. Mbele kuna farasi, nyuma kuna farasi, farasi wamepambwa, amevaa nguo ya fahari, anatembea katika nchi ya Misri. Wapenda dunia wote wamekodoa macho, kama unavyoona misafara ya kidunia hivi sasa, watu wanapopita watu wengine wote ukodoa macho, wakahisi kama hawa ndio walioko peponi, wakahisi kuwa hawa ndio walio katika neema, wakatamani na mimi natamani siku moja niwe katika msafara kama huu wa Karuni. Ndio anatusimulia Allah, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Kuna watu wapenzi wa dunia walipomuona Karuni na msafara wake walisema, ya laita lana mithla ma utiya Karun, tunatamani na sisi tungelipewa neema, tungelipewa maisha. Mbele watu, nyuma watu, watu wana msafara maalum, watu wamependeza, tunatamani tungelipewa mali kama alivyopewa Karuni. Kwa nini? Innahu ladhu hadhin adhim. Karuni jamani, ni mtu mwenye hadhi kubwa, ni mtu mtukufu, ni mtu wa kupigiwa mfano. Wanasema ahalu dunia walipomuona Karuni anapita na msafara wake. Baada ya kusemwa maneno hayo na watu wa dunia, qala alladhina utul ilma, wakasema wale waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wailakum, ole wenu, Wailakum, ole wenu wana wanasihi, thawabu llahi khairun, malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu ni bora, liman amana, kwa wale watakaoamini, wa amila salihan, imani yao wakaiambatanisha na matendo ya kweli, matendo mema, matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Hii misafara ya akina Karuni isiwasumbue. Wanazungumza waliopewa ilmu kuambia wale wapenzi wa dunia walioutamani msafara wa Karuni, baada ya kumuona Karuni yuko juu ya farasi wa aina yake, mbele kuna watu, nyuma kuna watu, kavaa mavazi ya tofauti na wenzake. Watu wa dunia wakasema, huyu ndio mtu, huyu ndio mwenye hadhi, tunatamani na sisi tungelikuwa hivi. Waliopewa ilmu wakawambia thawabullahi, na sisi ndiyo tunaambiwa hii dunia kisikusumbue chochote, thawabullahi khairun, malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu ndiyo malipo bora. Malipo hayo wanawapata akina nani? Liman amana, kwa wale tu waliotangaza imani ya kumwamini Allah, wa amila saliha, wakafanya na matendo mema. Lakini aya inamalizia kwa kusema wala yulaqaha illa sabirun, hawawezi kufikia darja ya kupata malipo mema isipokuwa ni wale watu walio na subra. Dunia ukiiona watu ilivyowapendeza, ukiiona dunia watu ilivyowabeba, ukiiona dunia watu ilivyowapa sauti, wakisema wao watu wengine hawasemi, wakisimama wao wengine hawasimami, wakiwepo wao wengine hawaondoki. Basi kuna watu huwa wanakodolea macho nafasi hizo. Sasa huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu isipokuwa uwe na subira ya kuyavumilia hayo. Taib, qala taala, Mwenyezi Mungu anasema baada ya jeuri hiyo ya Karun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Mungu hakuvutiwa na tendo alilolifanya Karuni, anasema tukamzamisha yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi, tukamzamisha yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi. Wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil amsi, wakawa wale waliotamani kufikia nafasi na daraja ya Karuni jana walitamani wangelikuwa kama Karuni. Baada ya kuona Karuni na nyumba yake wamedidimizwa, wakageuka wakasema, yakuluna, wakawa wanasema waika anna Allah, kumbe ndivyo alivyo Allah, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, kwamba Mungu anaweza akakunjua riziki katika waja wake bila ya kuzingatia ana daraja gani mbele yake. Linaweza likawa ifiriti la kutosha, uwaji la kutosha, dhalimu la kutosha, jizi la kutosha, lakini Mwenyezi Mungu kumbe anaweza kumkunjulia riziki. Watu wote wakatamani nafasi yake. Ndiyo anasema watu hawa yakuluna waika anna Allah, kumbe Mungu alivyo, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir, na anaweza akamkadiria riziki mja wake bila ya kuwa mja huyo ana makosa na mapungufu. Muangalie Bwana Mtume kwa nafasi yake, anachimba katika ule mtaro, sijui tuseme au tuseme Katika vita vya Khandaki, ndani ya tumbo hana kitu, anafika mahala anafunga jiwe angalau tumbo lipate ubaridi kutokana na joto la njaa. Wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazain alardhiya warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu. Mtume mpaka majabali yalimpiga kampeni, si bora sisi tugeuke mali ili wewe usiwe na matatizo yoyote. Anasema si mahala pa kustarehe hapa duniani, sikujia hilo. Kwa hivyo wanasema hivyo. Angalia, wanarudi wanasema walaula amanna Allahu alaina, lau kama Mwenyezi Mungu siku tuneemesha akatufanya maskini tukawa tunamtambua Allah, la khasafa bina, na sisi angelituzamisha. Jana walitamani, leo wanasema kumbe ule umasikini ni neema, inatufanya tusimkufuru Allah. Ndiyo maana Allah anatuambia wala tatamannau, mukisha kuligundua hilo basi msije mkatamani ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin, kile alichowafadhilisha Mwenyezi Mungu kwacho baadhi yenu akawafadhilisha wengine. Lirijali, wamethibitikiwa wanaume nasibun, kupata fungu lao, mimma ktasabu, kutokana na vile walivyochuma katika amali na ibada zao. Walinisai nasibun, na wanawake na wao wana fungu lao la malipo, mimma ktasabna, kutokana na vile walivyojipinda na kuchuma kufanya matendo mema. Hiyo ni tafsiri moja katika tafsiri za wanawazuoni. Imamu Tabari ana tafsiri hivyo, kullun lahu jazaun ala amalihi, mwanamume ana malipo yake kulingana na amali zake, na mwanamke ana malipo yake kulingana na amali zake. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Kwa hivyo ikifika wakati mwanamke katika mwezi siku 7 au siku 6 au siku 5 ikawa haswali, ikawa hasomi Qur'ani au ikawa hafungi Ramadhani, wala hilo sio mapungufu, bali Mwenyezi Mungu ashamkadiria malipo yake kwa kile kipindi alichomtaka atekeleze ibada akiwa yuko huru. Na vile vile mwanamume kupewa nafasi ya kwenda katika jihadi, mwanamke ikawa hakupewa nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu ameshamuwekea mwanamke jihadi yake. Mtume anatuambia wanawake wanayo jihadi, jihadi yao wao ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo kila mmoja atosheke kutokana na kile alichopewa na Mola wake. Haya maneno ya kuambizana siku hizi, ikiwa mwanamke asisome Qur'ani, ikiwa mwanamke asishike msahafu eti kwa sababu yuko katika dharura ya hedhi, itakuwa siku nyingi hasomi Qur'ani. Haya siyo maneno ya haki. Mwenyezi Mungu aliyetuumba mwenyewe anajua kawafadhilisha wanaume kwa sifa hii na wanawake akawakosesha sifa hiyo. Akatwambia lirijali nasibun mimma kasabu walinisai nasibun mimma ktasabna. Tuko pamoja eh? Tayib.
Tafsiri nyingine ya aya hiyo, likulli minal fariqaini, kila mmoja mke na wanaume. Anatuambia mfasiri fil mirathi, katika kesi ya mirathi, nasibun muayyanul miqdar, ana fungu lake lililokwisha kuainishwa. Kitab Allah, maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke atarithi hivi, mwanamume atarithi hivi. Huo ni mgao kutoka kwa Allah, hana khiari mtu baada ya mgao wa Allah. Allah katika Suratul Ahzabi anatuambia wama kana limu'minin wala limu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumu alkhiyaratu. Maamuzi ya Mungu yameshapita. Mwanamume wa Kiislamu ikiwa uwezo anao na uadilifu anahisi anao, anayo haki ya kuwakusanya wake wasiozidi wanne katika ukewenza. Haki hiyo anayo, ili mradi wote wanapata haki zao. Na mwanamke yoyote atakayeikataa hukumu hiyo ataingia katika wale yuuminuna bibadhi lkitabi wa yakfuruna bibadhi. Allah anasemaje? Fama jazau man yaf'al dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa fil akhirati yuradduna ila ashaddil adhab. Kwa hivyo hukumu ya Mwenyezi Mungu lazima ipokelewe, na ipokelewe kwa taa, na ipokelewe kwa heshima, na ipokelewe kwa adabu. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuchagua kwamba hii ninaitaka, hii siitaki, kama ilivyo leo katika dunia. Baadhi za aya zinaonekanwa kusoma kwa watu fulani kama kwamba ni muhali, kwamba aya hizo wao haziwahusu. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Qur'ani, kama mtu anajiamini kuwa yeye ni muumini, aya yoyote inapaswa isomwe mbele yake na itafsiriwe kwa yale malengo yaliyokusudiwa na Allah kuhusiana na aya hiyo. Isitafsiriwe aya kwa ajili ya kumfurahisha fulani. Hii Qur'ani haikuja kuwafurahisha watu, imekuja kuwaongoza watu njia. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ndiyo kazi ya Qur'ani.